Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tuko ndani ya mwendelezo tena, tunakupeni darsa mujarrab kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kuzungumzia mambo ambayo yanaharibu funga zetu, sasa hapa nitazungumzia mambo ambayo la tubtilu siyam. Kuna mambo ambayo ukiyafanya wallahi hayabatulishi funga. Mambo haya ukiyafanya hayabatulishi funga yako. Funga yako inakuwa pale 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 pale, funga yako inakuwa pale pale. Jambo la kwanza kabisa ni al-aklu au shurbu nasia, ni kula au kunywa kwa kusahau. Umefunga somu yako vizuri, lakini ikafika wakati ukajisahau kama umefunga, ukala chakula na ukashiba kabisa, au ukanywa maji ama juisi ama chochote kile, ukala mpaka ukashiba kabisa, au uko katikati ya kula ndo unakumbuka subhanallah, mimi nimefunga. Basi unaambiwa pale pale uache, kama ni maji ulikuwa unakunywa, kama ni chakula ulikuwa unakula, pale pale acha, na hapo hapo endelea na funga yako, kwa sababu aliyekulisha ni Allah tabaraka wa taala. Wewe umejisahau kama umefunga. Kwa hiyo kula na kunywa kwa kusahau, ukasahau, ukala na ukanywa, ukaja ukashtuka kwamba umefunga, basi funga yako haijaharibika, endelea na funga yako. Lakini jambo la pili, nuktat al-anf au al-udhun au al-ain idha lam yasil minha shay'un ila al-ma'adda, ni kuweka tone katika sikio ama jicho na ikawa tone hilo halijafika kitu chochote ama halijafika katika yani tumboni. Yani bimaana hapa nakusudia ikiwa labda umeweka tone la dawa katika sikio lako, ukaweka tone la dawa, basi hilo halifungulishi saumu wala haliharibu saumu yako. Au katika sikio au katika jicho, puani ama sikioni ama jichoni, ukaweka ile tone la moja la dawa lile, maadamu tone lile halijafika tumboni, basi funga yako iko sawa sawa, haijaharibika. Lakini jambo la tatu, aljanaba, ni mtu kuwa na janaba. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, janaba hapa yaweza kuwa mtu amefanya jimaa, tendo la ndoa na mke wake au na mume wake, amefanya tendo hilo kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli, lakini akawa ametia nia ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya kutia nia ikawa hajaoga mpaka imefika ile alfajiri sadiq ambaye ndio somu inaanzia hapo. Ikafika ule muda wa somu tayari umefika, lakini yeye bado yuko na janaba, basi mtu huyo funga yake haiharibiki, ataenda tu ataoga janaba yake na atakuwa yuko vizuri, funga yake iko pale pale. Lakini jambo lingine la nne, dhauqu ta'am, ni kuonja chakula. Kwa wale wanaopika, kuonja chakula ukaweka katika ulimi, yani bimaana unaonja kama kimewiva ama kimekolea chumvi ama chochote kile, baada ya kuonja ukatema, basi hapa pia ni somu yako haiharibiki kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mambo haya ukiyafanya somu yako haiwezi kuharibika. Wallahu aalam. Tusahau kushare ndugu zangu wapendwa watazamaji, na wengine wapate faida hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.